Duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Mimi nakushangaa wewe. Moyo.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo ameweza kututendea kwa siku ya leo. Karibu tena katika kipindi cha ProLife cha utetezi wa uhai, na studio utakuwa nami Judith Francis. Karibu tuweze kusafiri kwa pamoja, tuweze kutetea uhai wa mwanadamu. Studio namba 2 yupo Mr. Emily Agamu ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Tanzania kwa upande wa ProLife, na upande na yupo Grace Ishayo Morrison yupo kwa ajili ya kukuletea mada nzuri, mada ya utetezi wa uhai. Utetezi wa uhai unasimama baina yangu na wewe ili tuweze kutetea uhai wa mwanadamu. Karibu tuweze kusafiri na mada, tutarudia ya wiki iliyopita ili tuweze kuelewa zaidi, ambayo mada ilikuwa inasema dawa za uchungu zatumika kutolea mimba. Nimkaribishe Mr. Emily aweze kufafanua zaidi.
Asante sana dada Judith. Basi na mimi nikusalimie, hatujaonana wiki nzima.
Heri ya mwaka mpya ni kwanza.
Asante sana, heri na wewe.
Asante.
Tunashukuru sana.
Habari za wiki nzima?
Wiki nzima ni njema nzuri, ilikuwa na kazi nyingi sana, lakini basi tumshukuru Mungu ametuweka salama.
Tumshukuru Mungu.
Asante sana. Basi kama kawaida yetu tutasalimiana na alafu tutamwomba Mungu aweze kukiongoza, kukibariki na kuongoza kipindi hiki.
Naomba nisalimie.
Unataka kusalimia leo?
Ndio.
Haya basi, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda,
Na
Tumfuate.
tufate.
tufuate.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Alaikum salam. Asante sana kwa salamu hizo. Basi na tusali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai, zawadi unaimpatia kila binadamu bure kabisa kutoka na upendo wako. Na leo tuko hapa katika studio za Radio Maria, Sauti ya Kristo nyumbani mwako, tukiungana na wengine duniani wapenda uhai na watetezi uhai, ili kuleta mada hii ya dawa za uchungu zatumika kutolea mimba, watu waone kwamba utoaji mimba ni kitendo cha kuondoa uhai, ni kitendo dhalimu kiofu ambacho kinaasisiwa na yule mwovu. Basi Mungu utubariki sisi na kipindi chetu, ili hatimaye mwishoni kila mmoja aweze kusikia neno lako na kulishika. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina. Basi tunashukuru sana. Basi wapendwa mnaosikiliza, karibuni tena katika kipindi cha leo, kama ambavyo dada Judith amewakaribisheni. Basi mada ya leo tunairudia ya juma lililopita, sio kwa sababu hatuna mada nyingine, ila kwa sababu tunafikiri ni mada muhimu, na kutokana na muhimu huo tunataka kila mmoja asikie. Wale ambao kwa bahati mbaya juma lililopita hawakuwepo au huwezi kutusikia, basi na watusikilize leo. Lakini hasa tunataka kuomba tu mchango wenu kwa kila mmoja kuchangia katika jambo hili. Lakini hasa tunataka kujenga hoja pamoja, tuishauri serikali ifanye nini katika hali kama hii. Mada yetu leo ni hii, dawa za uchungu zatumika kutolea mimba Dar es Salaam, lakini pia hata Tanzania. Wapendwa mnaosikiliza, wakati mwingine sijui inakuwa kuwaje tangu kuumbwa dunia, ulimwengu, inaonekana mwanamke anatumika kama chombo kwa upande mmoja cha kuleta uhai mpya duniani, lakini kwa upande mwingine mwanamke anadanganywa na kuingia katika kutenda maovu dhidi ya mtoto wake mwenyewe. Sasa wanaosukumiza dawa hizi za kutolea mimba hapa nchini ni watu wa magharibi, watu nchi za magharibi, ambao kule kwao hivi sasa baadhi ya nchi zinatunga sheria za kuondoa sheria za utoaji mimba. Leo nina mifano ya nchi mbili tu.
Nchi ya Urusi licha ya kwamba haifagilii tena suala la utoaji mimba, lakini pia imetunga sheria ya kuzuia matangazo yote yanayoshabikia utoaji wa mimba, na inawafundisha wanawake au watu wa ndoa uzazi wa mpango kwa njia ya asili, kwa njia ya maumbile, kama namna yao ya kuheshimu uhai mpya, kuupokea na kuutunza. Sasa kwa nini Warusi wamefikia hatua hiyo ya kufuta sheria za utoaji mimba na kufuta matangazo kuhusu utoaji mimba? Mkumbuke kwamba Warusi, au serikali ya Urusi ilitunga sheria ya kutoa mimba na ni nchi ya kwanza duniani kutunga sheria ya kutoa mimba mwaka 1920. Na sheria hii ilipotungwa iliruhusu mimba kutolewa bila sababu yoyote kutoka siku ya kwanza ya kutungwa mimba hadi hata mpaka mwanamke anapojifungua. Mwanamke aliruhusiwa kutoa mimba hata pasipo sababu yoyote yule ile. Kwa nini Urusi ilitunga sheria ile? Wanasema sababu mojawapo ilikuwa kuvunja familia, hawataka tu familia ivunjike, lakini pia ilihimiza wanawake waende makazini wakafanye kazi, katika maana kwamba wasipate nafasi ya kuzaa. Nadhani walisahau kwamba ili serikali iwepo inahitaji watu. Nadhani walisahau sana hilo. Sasa miaka mingi baadaye Warusi wanatambua kwamba sheria ile ilikuwa ya kishetani, ya kikatili, ambayo haikupaswa kutunga. Ndio sasa wanatunga sheria ya kuzuia mimba, kuzuia watu kutoa mimba, na kwa sababu wanajua kwamba matangazo kupitia vyombo vya habari ndiyo yanahamasisha sana utoaji mimba, wamepiga marufuku matangazo kuhusu utoaji mimba. Badala yake sasa, baada ya kuona kwamba idadi ya watu wa Urusi imekwisha kweli kweli, sasa hivi kule Warusi wanamlipa mtoto anayezaliwa bonus ya dola za Kimarekani 13,000. Fedha hizo wanakabidhiwa wazazi kwa kila mtoto anayezaliwa, dola 13,000 za Kimarekani. Kumbukeni, wanazuia utoaji mimba, wamezuia matangazo ya utoaji mimba, lakini sasa ndio wanatoa bonus, wanatoa zawadi kwa wazazi wanaozaa, na kila mtoto anayezaliwa ana wazazi wale wanalipwa dola za Kimarekani 13,000. Unajua kama ingekuwa ni mshahara unapata huo mshahara hapa Tanzania, Grace, nadhani sio tu ungenunua Mark II
Pesa nyingi sana. Ingezidi.
ingezidi. Hao ni Warusi. Lakini pia Norway nako ambako utoaji mimba uliruhusiwa mpaka siku za mwisho za kujifungua, wanatengeneza mswada wa kuzuia utoaji mimba unaoanza majuma 13 na kuendelea, yani majuma 13 mpaka majuma 22, 23 na kuendelea, mimba hizo zisitolewe kamwe. Daktari mmoja anasema kwamba kwa nini anasema vile, anasema unajua ukishafika umri huo mtoto huyu anaweza kuzaliwa akiwa mzima, lakini anasema kwamba madaktari wengine wamefanya utafiti, wamesema watoto wanaweza kuzaliwa hata chini ya umri huo wakawa wazima kabisa. Sasa ninaleta haya kwa makusudi, wapendwa, mfahamu kwamba wakati sisi tunaletewa dawa za kuua watoto wetu, za kufanya abortion, wenzetu huko Ulaya wanatunga sheria za kuondoa sheria za kutoa mimba. Hicho ndicho kichekesho ambacho ninachokiona mimi. Basi ngoja nimkaribishe Grace aweze kutushirikisha sehemu ya kwanza ambayo inatokana na makala aliyoandika dada Beatrice Shayo katika Nipashe ya Jumapili tarehe 15 Septemba 2013. Ninamshukuru Beatrice sana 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 kwa sababu makala hii inatuamsha wengi, inatuamsha hata wale ambao walikuwa wamelala wanaamka. Nadhani Beatrice ulikuwa na nia njema, unataka kuokoa kizazi cha Watanzania. Sasa hebu tushirikishe Beatrice anasemaje katika makala ile. Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Dawa za kuchochea uchungu kwa wajawazito zikiwamo Misoprostol, Oxytocin, Mifecon MKT kupatikana kiholela kwenye maduka ya dawa kumechochea utoaji mimba kufanyika bila hofu wala kipingamizi. Utoaji mimba wa kutumia dawa hizo na njia nyingine za kienyeji unafanyika kwenye mazingira duni kwa kutumia vifaa vichafu wanavyotumia wauguzi vishoka. Hali hiyo inasababisha mabinti na wanawake kuambukizwa maradhi ya mfumo wa uzazi mfano PID, ukimwi na VVU, na wengine kuharibu mfuko wa uzazi na kusababisha ugumba. Uchunguzi wa Nipashe Jumapili uligundua kuwa vidonge hivyo hupatikana kwa urahisi kwenye maduka ya dawa muhimu na hivyo wanawake huzipata kwa urahisi wanapotaka kuharibu mimba. Baadhi ya wateja wanaeleza kuwa wahudumu kwenye maduka hayo wanawaelekeza na kuwapa ushauri wajawazito wanaotaka kutoa mimba. Walisema dawa hizo hupatikana kwa bei kubwa, mfano Mifcon MKT huuzwa kwa shilingi 30,000 hadi 50,000, wakati Misoprostol inapatikana kuanzia shilingi 10,000 na zaidi kutegemeana na mahali zinapopatikana na soko lilivyo wakati huo. Wauza dawa hizo hupandisha bei ili kuwahadaa wajawazito hao kwa ajili ya kupata faida zaidi, licha ya kwamba maeneo mengine dawa hizo zinaweza kupatikana kwa bei ya chini kabisa.
Naam, ndio kama nilivyosema kwamba wakati wenzetu wanatunga sheria za kuondoa, za kufuta sheria za kutoa mimba, sisi huku tunaletewa dawa za kutoa mimba. Ni ajabu sana. Na tuangalie dawa hizo zinavyotumiwa. Anasema Beatrice kwamba Misoprost 200 maarufu kama Miso ni vidonge vinavyotumiwa vibaya sehemu nyingi jijini Dar es Salaam kwa kutoa mimba kwa maelekezo yanayotolewa na wahudumu wa maduka ya dawa, wahudumu wa afya wasio na maadili na madaktari vishoka mitaani. Wanadaiwa kuwaeleza wateja kuweka vidonge chini ya ulimi ili viyeyuke na vingine kuingizwa sehemu za siri karibu na shingo ya uzazi. Aidha, dawa hiyo ya aina moja hutolewa maelezo tofauti, huku wengine wakitoa dozi kubwa zaidi, alisema mwanafunzi wa chuo kikuu cha ualimu cha Dar es Salaam Duche. Vidonge hivyo hupanua shingo ya kizazi na kusababisha hewa kupita kwenye nyumba ya uzazi na kubomoa ukuta wa tumbo la uzazi na kuharibu mimba. Kwa upande wa MKit, ambalo katika mahojiano na baadhi ya mabinti wanaofanya biashara ya ngono, wanafanya malaya uko Buguruni jijini Dar es Salaam, walisifia kwa kuipa jina kubwa la maadui. Walidai inatoa mimba yenye umri wowote hata pale miso inaposhindwa. Baadhi ya wauzaji waliitaja kuwa ni bingwa na wanawapatia wateja wao hasa wenye mashaka na dawa nyingine. MKit kwa mujibu wa wataalamu inatumiwa kuharakisha uchungu kama ilivyo kwa miso, lakini inatumiwa vibaya pale inapomezwa ili kuharibu mimba. Baadhi ya wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu walikiri kuwa dawa hii inawasaidia, lakini wengine walisema si wakati wote, kwani wapo waliodai waliitumia, lakini badala ya kuharibu ilikuza mimba. Sifahamu hao wanafunzi wa vyuo vikuu wana shida gani, kwa sababu vyuo vikuu kule hakuna sheria kwamba ukipata mimba unafukuzwa chuo. Hakuna sheria kama hizo. Sasa ninashangaa kama wanajiingiza katika vitendo vya uasherati bado wakiwa katika wa masomoni, halafu wanategemea wakimaliza shule waende kuolewa na watu walio wenye heshima zao. Nadhani sio vizuri, nadhani mimi sio vizuri. Tembe nyingine zinazotumiwa ni erythromycin 500 ambazo huingizwa sehemu za siri na nyingine humezwa. Kwa upande wa oxytocin, watumiaji hununua na kuchomwa sindano kisha kurudi nyumbani kusubiri mimba kuharibika. Mmoja alinisimulia mke wangu nilipoongea naye kuhusu jambo hili, anasema akisha meza au akishaweka kule ukeni, anakaa siku ya tatu, anasema mlango wa kizazi unafunguka, halafu unamwaga damu nyingi sana, kiasi kwamba huyo ambaye mke wangu alimsimulia alihitaji kupata huduma ya sindano, yani ya kukausha damu. Kwa hiyo ndicho kinachosema kwamba inabomoa, kwa sababu kama ile mji wa mimba umepanuka na ukuta wa uzazi umebomoka, ni wazi yatakayetoka ni mabonge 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 mabonge, na hivyo damu inakuwa nyingi. Baadaye tutaeleza kidogo kitaalamu jinsi ambavyo huko kimataifa wanasemaje kuhusu dawa hii. Lakini pia wengine wanajihusisha na mimba, kutoa mimba kienyeji. Hebu Grace waeleze njia ambazo wanatumia kwa kadiri ya utafiti wa dada Beatrice Shayo.
Asante. Baadhi ya mabinti hutolewa mimba kwa kutumia kijiti cha jani la mhogo na miti ya mbaazi, vyuma vya baiskeli yaani spoku, sindano, majani ya aloe vera, majani ya mwarobaini, kunywa chai ya rangi yenye majani mengi, kemikali zikiwamo shabu inayotumiwa kusafishia maji na hata kuingiziwa dawa za kienyeji sehemu za siri. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayojishughulisha na kukuza, kuendeleza haki na maendeleo kwa watoto, vijana na wanawake, yaani KIWOHEDE, Yusta Mwaituka, ambaye pia ni muuguzi na mkunga, anasema utoaji mimba kienyeji umeshamiri sehemu nyingi. Anaeleza kuwa utoaji mimba unafanywa kienyeji kwa kutumia spoku, miti ya kisamvu ama vijiti vya mbaazi ambavyo mabinti na wanawake huvipitisha sehemu za siri na kutoboa mfuko wa uzazi, na wakati mwingine sindano zenye dawa au maji pia hutumika. Mwaituka anasema tatizo la utoaji mimba kienyeji hukuzwa na uwapo wa wataalam feki mitaani ambao wanafahamika na jamii lakini hawachukuliwi hatua na wameendelea kuneemeka. Mwaituka anaeleza kuwa wakati mwingine wazazi wanachangia kusababisha mabinti kupata na kuharibu mimba kutokana na kuwaelekeza kushiriki ngono. Mzazi anamwambia binti yake, umekuwa mkubwa, baba yako hawezi kukununulia lotion na nguo za ndani, tafuta mfadhili. Malezi hayo husababisha wasichana kufanya ngono mapema, kupata ujauzito na kutoa mimba kienyeji mitaani.
Asante. Hebu waambie maeneo maalum kwa kadiri ya Beatrice Shayo.
Maeneo maarufu. Zipo sehemu mbalimbali zinazojihusisha na utoaji mimba zikiwamo hospitali za umma, hospitali za binafsi na zahanati bubu zinajulikana kwa kazi hiyo. Jijini Dar es Salaam, baadhi ya madaktari wa hospitali za umma na binafsi wanatajwa kufanya kazi hiyo, wakati wanafunzi wa vyuo vikuu vya tiba nao wanatuhumiwa. Zipo zahanati maarufu kwa ajili ya utoaji mimba na zinajulikana, baadhi zipo karibu na mabweni ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu. Baadhi ya wakazi wa maeneo ya Kinondoni Mkwajuni, Yombo Kilakala, Dovya, Tandika na sehemu za Tabata walieleza kuwapo uhalifu huo.
Wow, kumbe madaktari wanajulikana, hospitali zinajulikana, sehemu za kutolea mimba zinajulikana. Beatrice ametaja sehemu chache, nadhani karibu kila sehemu hapa Dar es Salaam. Sidhani kama kuna mahali ambako hawatoi mimba Dar es Salaam, sidhani. Lakini Mwaituka anashangaa, na mimi pia nashangaa kwamba tatizo la utoaji mimba linajulikana, lakini wanaotoa mimba na wanaotolewa mimba hawachukuliwi hatua, na wale wanaoua watoaji mimba wanaendelea kuneemeka.
Sasa Beatrice alikwenda kupata maelezo MSD. MSD inasemaje? Anasema kwa mujibu wa meneja wa MSD Nicodemus Frederick, dawa hizo hutumika kuzuia kutokwa damu nyingi baada ya kujifungua ama kuchochea uchungu mjamzito anapokawia kujifungua. Lakini pia anasema kwamba dawa hizo zinaingizwa hapa nchini kisheria na zinauzwa kisheria. Frederick ambaye kitaaluma ni daktari alisema dawa hizo hutolewa kwa kipimo maalum na kwa maelekezo ya wataalamu. Kuhusu oxytocin ambayo hujulikana kama maji ya uchungu, kwa mujibu wa Frederick, inatumiwa kama sindano ili kuongeza kasi ya uchungu kwa mjamzito. Katika mwongozo wa tiba wa taifa unaotolewa na Wizara ya Afya, dawa hiyo ni ya sindano na kwamba hutolewa kupitia dripu ambayo mjamzito hulishwa. Dawa hizo kuuzwa kwenye maduka ni utaratibu unaokubalika kisheria kwa kuwa lengo lake ni kuwasaidia wanaozihitaji kwa mujibu wa maelekezo ya wataalamu na sio kutoa mimba, alisema Dr. Frederick. Akiongea kuhusu madhara ya dawa hizo za kutolea mimba, Dr. Frederick anataja athari za utoaji mimba kama kuharibu taratibu na za kimaumbile kwenye kizazi na kusababisha ugumba. Nirudie, akina mama ambao mnashabikia dawa hizo, na najua wengi mnashabikia. Kule Mbagala mke wangu ananiambia watu wengi kweli kweli, akina mama wengi kweli kweli. Sasa hizi kuna mtindo mmoja, kuna UPT madukani humu na kuna misoprostol. Kwa hiyo mwanamke akishafanya mchezo wake, akihisi kwamba ni mjamzito, anakwenda dukani ananunua UPT. UPT ikisema kwamba wewe ni mjamzito, anakwenda dukani kununua misoprostol. Sina hakika tutakuwa na Watanzania wangapi miaka 20 ijayo kama mtindo huu wa kuua watoto wetu unaendelea kwa kasi ambayo tunashuhudia hapa Dar es Salaam kwa sasa hivi. Zikitumiwa vibaya, hata kama zikitumiwa vizuri, hutoka damu nyingi na kupoteza maisha au uhai kutokana na kutoka damu nyingi. Anataja madhara ya kisaikolojia ni kusononeka kutokana na moyo, kujuta kutokana na kutoa mimba. Mwaituka anataja tatizo la kupata magonjwa sugu ya via vya uzazi yanayoathiri shingo ya kizazi na mirija ya mayai. Wanaotumia erythromycin 500 wanaweza kujisababishia vidonda sehemu za siri, na kwamba ni makosa kuzitumbukiza sehemu hizo, pia kuwa uwezekano wa kupata saratani maeneo ya uzazi kwa vile tembe hizi ni za kunywa. Baada ya kupitia makala hii ya dada Beatrice kama ilivyotolewa katika Nipashe ya Septemba 15, 2013, nilikwenda katika mitandao kuangalia dawa hizo za misoprostol na nyinginezo zina faida kwetu. Nimesema pale mwanzoni kwamba wakati wenzetu wanatunga sheria kufutilia mbali sheria zile za shetani za kutoa mimba, nimetoa mfano wa Urusi na nimetoa mfano wa Norway. Sisi ndio kwanza tunaletewa dawa za kuua watoto wetu. Sasa wanajua kwamba hapa Tanzania sheria ya kutoa mimba, sheria hairuhusu kutoa mimba. Kwa hiyo kutoa mimba ni kosa la jinai, lakini hawa hawa wapenda damu za watoto wachanga wanasema sisi tutapataje damu za watoto hawa wa Kiafrika wa Tanzania hawa? Kwa sababu sheria hairuhusu, ngoja tuwapelekee dawa za kutoa za kuwawezesha kutoa yani badala ya mwanamke kwenda hospitalini, basi anameza dawa anatoa mimba mwenyewe. Juma lililopita nilisema kwamba mpango huu ni utekelezaji wa itifaki ya Maputo, Maputo Protocol, ambayo tangu mwaka 2011 hivi walitaka nchi za Afrika zitunge sheria ya kutoa mimba kwa kutumia kemikali, kwa njia za kemikali, ndio dawa hizo ambazo mnazisikia. Sasa katika mitandao wanasema, na ninaomba tena nimuunye katika lugha ile ya kwao, ili mmoja anayenisikiliza akasema hao kina Hagamu wanatunga hawa pale pale studio, haikuwa hajaandikwa. Kwa hiyo namuonya katika Kiingereza ili wewe ambaye unanisikiliza na una mashaka, na nitakwambia pia hata uende ukapata wapi habari hiyo. Wanasema The best and safest way a woman can do an abortion herself until the 12th week of pregnancy is with the use of two medicines called mifepristone, also known as abortion pill, RU486, Mifegyne, Mifeprex, and ya kwanza ilikuwa mifepristone, ya pili ni misoprostol ambayo inajulikana pia kama nini? Cytotec, Arthrotec, Oxaprost, Cyprostol, Mibetec, Prostokos or Misotrol. If you live in a country where there is no access to safe abortion services and you would like to obtain a medical abortion with mifepristone and misoprostol, please go to bam. Na hapa nikisema please go to any pharmacy, hapa Tanzania. Nikisema vile. Kwa hiyo wanasema hawa wa kimataifa wanasema kwamba njia bora sana na ya usalama sana, sasa kama ni ya usalama sasa baadaye anatuambia kwamba je, madhara kwa mwanamke kutoa mimba ye mwenyewe, mimba ambayo inafikia mpaka majuma 12, ni kwa kutumia dawa za aina mbili. Dawa moja inaitwa mifepristone. Ningesema Kiswahili ningesema mifepristone, mifepristone, lakini basi ukisoma kwa Kiingereza inabadilika kidogo. Sasa nasema dawa hii pia inajulikana kama abortion pill. Hapa Tanzania tuna dawa zinaitwa emergency pill, ndio hii abortion pill, abortion pill, emergency pill. Kuna RU46 hapa, labda sio kama Tanzania ipo, lakini Ulaya ipo na kadhalika. Na dawa nyingine ni misoprostol. Kwa hiyo kuna mifepristone na misoprostol. Sasa je, dawa hii ina madhara yoyote? Anasema huyu, anasema the safest way. Sasa hapa anasema misoprostol causes contractions of the womb. As a consequence, the womb expels the pregnancy. A woman can get painful cramps, vaginal blood loss that is more severe than a normal menstruation, nausea, vomiting, and diarrhea. There is a risk of heavy bleeding for which a woman will have to be treated by a doctor. Dawa hii ya misoprostol inasababisha mji wa mimba kujikunja kunja na matokeo yake ni kuua mimba na kuitoa nje. Nani huyu nani anasema mji wa mimba unabomoka? Nani? Beatrice anasema mji wa mimba unabomoka, ndio hiyo kwamba mikunjo ile inasababisha cramps. Cramps ni mabonge mabonge ya damu yanatoka na labda na mtoto pia anatoka. Na wakati huo haya maumivu haya cramp hayo mabonge mabonge yanatoka yanaambatana na maumivu makali sana, lakini vile vile mwanamke huyu anapoteza damu nyingi sana zaidi ya damu anayetoka wakati wa hedhi, na pia kwamba madawa hayo yanasababisha kichefuchefu, yanasababisha kutapika, yanasababisha kuharisha. Lakini anasema wakati mwingine kutoka damu inatoka nyingi hivi kiasi kwamba mwanamke huyo anatakiwa ahudumiwe na daktari. Sasa ole wenu nyinyi ambao mnakaa vijijini ambako madaktari wapo, mtakufa. Ndio maana anasema wakati mwingine dawa hizo zinasababisha kifo. Sasa anasema kwamba dawa hii sio kila anayemeza mimba inatoka. Wale wanafunzi wa chuo kikuu wanasema wengine wakimeza mimba inakuwa badala ya kufa. Sasa madaktari wanasema au katika mtandao wanasema kwamba iwapo mimba imesalimika haijafa, wakati mwanamke huyu amemeza au ametumia dawa hizi za kutoa mimba, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa na ulemavu wa mikono, ulemavu wa miguu na hata ulemavu wa mishipa ya damu. Sijui atakuwaje mtoto, yaani ulemavu ambao kwa kweli pengine hauwezi kuvumilika. Na katika hali hiyo watakuja hao ambao wamekupa dawa, watakwambia unajua mtoto ndani ya tumbo lako amekuwa mlemavu na tumuue. Ndivyo wanavyofanya hawa. Kwa hiyo anaanzisha dhambi moja, dhambi moja inazaa dhambi nyingine na inazaa dhambi nyingine, hatimaye ni mauti, ni kifo. Ndicho ambacho kinatokea katika mlolongo huu wa wanawake kuamua kwa makusudi kuwaua watoto wao kwa kutumia dawa. Kwa kizungu wanasema chemical abortion. Na kwa sababu sheria ile haijatungwa, basi dawa hizo zinaagizwa tena, mimi nasikitika, zinaagizwa na idara ya serikali MSD. Na huyu Dr. Fredrick anasema zinaagizwa kisheria na zinasambazwa kwenye maduka ya dawa kisheria.
Ndio.
Maana yake nini? Unaagizaje dawa? Ninafahamu kwamba inaagizwa kwa ajili ya kuzuia damu kutoka nyingi, lakini pia kuwasaidia kina mama ambao wanapata shida ya kujifungua kwa kuongezea uchungu. Sawa, basi nazibaki katika mahospitali tu. Kuna sababu gani ya kuziuza, kuzipeleka maduka ya dawa? Kuna sababu gani ambako wanawake wanazichangamkia, wanatumia iwe na utaalamu au pasipo utaalamu, lakini hatima yake ni kuua watoto kabla ya kuzaliwa. Tuna shida gani? Nimesema pale mwanzoni kwamba mwanamke na Grace, samahani sana na nasema mwanamke na wewe ni mwanamke, inaniumiza ninaposema vile. Inakuwaje unakuwa rahisi kudanganyika? Inakuwaje mtoto wako ambaye hajazaliwa umuite adui? Sasa anasema anasemaje?
Kubwa la maadui.
Kubwa la maadui, ile Mykit, dawa ile inaitwa Mykit, ndio anasema hilo ndio kubwa la maadui, katika maana kwamba wakati misoprostol inaua watoto hadi miezi 3, Mykit inaweza kuua mpaka miezi 9. Ndio hao malaya wa Buguruni wanasema hiyo ni kubwa la maadui.
Maadui.
Kwa hiyo mtoto wako tumboni, badala ya kumwona ni mtoto aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, unamuita adui. Wanawake mnaanzisha vita dhidi yenu nyinyi wenyewe, vita dhidi ya uzazi wenu. Ndio mnatumia vidhibiti mimba, mnaharibu uzazi wenu. Na sasa kama Mungu hajapenda, sasa unaanzisha vita dhidi ya mtoto wako kwa kuwaua. Kwa hiyo kuna vita, wapendwa, mnaziendesha, wanawake mnaziendesha kwa namna za ajabu sana. Vita dhidi ya uzazi wenu, mnawamezea vidonge vya majira, Depo-Provera na vinginevyo, ili msipate ujauzito kama mnadhani hivyo. Lakini basi hata pale Mungu anaporuhusu mimba inatungwa, unaanzisha vita nyingine ya kumuua kwa kutumia dawa. Kama pesa huna za kununua 50,000, 30,000 kwa kienyeji, unachukua mtu gani? Mtu wa muhogo, halafu unapenyeza sehemu za siri, inatokea nini?
Muhogo, mbazi.
Una puncture, unatoboa kizazi na hatimaye utapata magonjwa. Na dada Mwaituka anasema utapata magonjwa ambayo yatasababisha maambukizo hata ya virusi vya ukimwi. Wapendwa mnaosikiliza wa Radio Maria Sauti Kristo nyumbani mwako, tumerudia mada hii kwa makusudi. Hii mada tumerudia kwa makusudi kwa sababu ninaonja mimi kwamba kama kasi hii ambayo tumeichukua sasa ya kutumia vidhibiti mimba, kasi ya matumizi ya vidhibiti mimba ilivyopamba moto leo, mmebadilisha jina, mmeita nyota kijani, inavyopamba leo, maana yake tunazuia uwezekano wa mimba kutungwa. Lakini mimi ninavyofahamu vidhibiti mimba vingi havizuii mimba kutungwa, ila vinaharibu ukuta wa mji wa mimba, kwa hiyo kusababisha mimba kutoka. Hiyo ni vita mojawapo. Vita pili ni hii sasa, mimba imetungwa, unaamua kwa makusudi kuimezea dawa na kuiua. Ukishindwa hiyo, ikishindikana, ikiwa kubwa, unakwenda kwa daktari, unamwambia daktari, tazama, mimi nina mtoto tumboni mwangu, simtaki, ninataka umchinje, uniambie tu bei gani mimi nitakulipa. Akwambia 50,000, atakwambia huyu mtoto wako ana umri gani? Ana miezi mingapi? Kadiri anavyokuwa mkubwa ndivyo bei inavyokuwa kubwa. Kwa hiyo ukimwambia mtoto wangu ana miezi 4, atakwambia leta 100,000 ili nimuue. Ukimwambia nina mtoto wangu ana miezi 2, atakwambia nipe 50,000 ili nimuue. Kwa hiyo kwa hiari yako unaamua kumuua huyu mtoto. Ninasema hivi, sijui tupate mifano wapi kama kule ambako walitunga sheria za kutoa mimba leo wanazibadilisha ili kuruhusu uumbaji utendeke. Nimewapeni mfano wa Urusi na nimewapeni mfano wa Norway wakati naanza kipindi hiki. Sisi ndio kwanza tunaanza kuua kizazi chetu cha baadaye. Hatimaye tutapata nini? Nina hakika miaka 50 ijayo ni miaka ya Tanzania ni miaka ya Tanzania itakayokuwa imepungukiwa na watoto.
Ndio matatizo yale ya Ulaya yatakuja hapa. Kutakuwa na swala la aging, maana kwamba watu wengi watakuwa wazee lakini hakuna watoto wanaozaliwa upya, na hapo tutaua imani. Ulaya ambako wamekumbatia mimba na utoaji mimba, wameua imani katika Mungu. Matokeo yake mito imekwisha, miito ya utawa, miito ya upadre imekwisha kabisa, imebaki michache. Sio kwamba kama mtu kama askofu mmoja nilisali mwaka mmoja kule mjini Switzerland alisema katika miaka 5 tunamshukuru Mungu, safari hii tumepata watoto wengi wa kipaimara. Nikanamsikiliza atanitajia wangapi, maana mimi hata parokia yangu ya Mbagala unaposema watoto wengi ni 300, 500, sio 500 ndio kipaimara mwaka mmoja. Huyu baba askofu mkuu wa kanisa hilo sitasema hali ananiambia baada ya miaka 5 kwa mara ya kwanza ndio tumepata watoto wengi wa kipaimara. Wangapi? 12. Nishangaa kweli kweli. 12, miaka 5 imepita, watoto 12 tu ndio wamekuwa wengi, na ndio hiyo yatatufika hapa Tanzania. Sasa haya yakitokea, basi tutavaa upagani. Tukiuvaa upagani, yale ambayo wanafanya leo wazungu yatakuja kwetu. Ndio ndoa za watu wa jinsi moja, ushoga, nini kingine, kubadilisha nini jinsi, mmoja kuwa mwanamume anataka kuwa mwanamke. Ni matokeo ya upagani baada ya kukataa uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimeleta mada hii tena kwa mara ya pili ili tuone kwa pamoja uzito wa vitendo tunavyovifanya na hasara ambayo tunategemea taifa letu itakumbana nayo miaka ya baadaye. Basi mimi ngoja tumalize na mwenzangu Grace ili tuwakaribishe nyinyi, na nyinyi labda mtakuwa na michango, lakini kama kuna wito wa kuambia Watanzania, moja, tuungane kuishauri serikali MSD kwa mfano kwamba kama mnaleta madawa haya kwa nia njema, basi yabaki katika hospitali tu basi, ili tujue kwamba nia njema ile ya serikali inatafsiriwa katika matendo ya ukweli halisi. Lakini kuzisambaza katika maduka ya dawa ni kwamba serikali sasa, wewe MSD umeanzisha kwa makusudi kampeni ya kuua vizazi vya taifa hili. Tuachie hapa, tuwakaribishe kwa maoni yenu, hatimaye tutahitimisha. Asanteni sana dada Judith, mimi nimemaliza na mwenzangu Grace.
Nikushukuru sana Mr. Emily Agamu kwa ufafanuzi wa kina. Msikilizaji wangu, natumai utakuwa umesikiliza kipindi hiki cha Pro-Life. Umeweza kusikiliza mada inayosema dawa za uchungu kutoa mimba. Pia umesikia aina ya vidonge vinavyotumika kutoa mimba kama misoprostol, MKT na kadhalika. Halikadhalika umesikia maeneo yanayotumiwa kutolea mimba. Je, msikilizaji, unatoa maoni gani kuhusiana na mada hii? Basi nikukaribishe kwenye namba zangu ni 0222 771734 na 0784 31 35 87. Karibu tuweze kuungana kwa pamoja kutetea uhai wa mwanadamu. Halo,
Halo, halo, halo.
habari yako?
Unaongea na Milioni wa Meri Mbiruka, kwa jina lingine naitwa Diule Diule, niko Igumbiro Chimala Mbarali Mbeya.
Diule Diule, karibu.
Asante sana. Ukweli kabisa, tabia ya kutoa mimba sio mzuri, kwa sababu ukitoa mimba kama sisi tungekuwa tumewatoa wangekuwa wapi? Na tabia na wanaume wanaenda kujihasi, wao ni ng'ombe wa kulima. Hiyo tabia waache. Mimi naona jamani, kama mama huyo anatoa mimba au wote anatoa mimba, mimi naona wanaume tushikamane kabisa, hao wanawake tusiwaoe. Na hao wanayetembeza dawa za kutoa mimba hao, nilikuwa naomba kama ndio serikali ijaribu kuangalia upya, hata bunge liunde upya, kwa sababu kizazi tukianza kukipoteza itakuwa ni shida sana. Mimi nachangia hilo tu, naachia laini na wenzangu wachangie. Diule Diule anaachia laini, yuko Igumbiro.
Nikutakie jioni njema. Halo, halo, habari yako?
Halo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Natumai umesikiza mada yetu, nikukaribishe.
Ndiyo, asante. Yaani kwa kweli nasikitika sana.
Sasa kama kweli madhara ni yote hayo, hivi serikali inafanya nini? Yaani tunataka tufanane na taifa moja, nilisikia wanatunga sheria kuna nini bangi, alafu hela wanazozipata wanajenga shule. Ndio hili kitu kinachotokea hapa. Wanasema wanazuia nani, lakini kesho.
Pole sana msikilizaji wangu, karibu, muda bado upo, unaweza ukatafuta laini na ukaipata. Halo, pole. Basi karibu uweze kuchangia mada inayosema dawa za uchungu zatumika kutoa mimba. Hivyo basi msikilizaji, kama umeweza kufuatilia kipindi chetu, natumai utakuwa una lolote la kusema kuhusiana na hii mada. Halo,
Halo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina, habari ya kwako?
Mimi mzima nisijua nyinyi hapo studio.
Tunamshukuru Mungu. Karibu kwenye mada.
Asante. Kwa kweli hili kwanza, upande wa kina mama
Ndio.
inabidi wakae chini watafakari, hivi kwa nini wao wamekuwa kila kitu ni watu wa kutumiwa wao? Hawajiulizi kwamba hivi kama serikali au hao wenzetu wanatutakia heri, kwa nini wasitumie hata kwa wanaume? Wafikie hatua wajifikirie kwamba hivi kweli na sisi tungekuwa tunafanyiwa kama haya leo hii tungekuwa tunapumua hapa duniani. Waache kuingilia tu mambo ya kubunua kwamba jamani, ukifanya hivi utafanya hivi, kwa sababu hao watoto wanaowaua nao wanahitaji kuishi, na wao laiti wangefanyiwa hivyo wasingekuwepo. Na yote basi, kama wanaona kwamba kuua watoto ndio suluhisho, basi waache kufanya mapenzi, kwa sababu yote wanafanya mapenzi, madhara yake ndio, yaani tuseme faida yake ndio mtoto. Na mtoto sasa unapojaliwa na Mwenyezi Mungu tena inakuwa chanzo tena cha kuwa bado yuko tumboni, hajaona hata upepo wa dunia hii unafananaje. Kwa kweli hii haipendezi.
Ndio.
Na kingine tu labda cha kushauri upande wa serikali yetu, inabidi na wao wakae chini waangalie haya madhara, kilio kinachosikika cha Watanzania wachache, kufikia hatua na sisi watusikilize. Kama dawa zinaleta madhara, wasipige marufuku zisije kabisa nchini. Kama wameshindwa kuzuia mahospitalini zikae mahospitalini, basi wasipige marufuku zisionekane nchini kabisa, kwa sababu hii kwa kweli ni janga la kitaifa ambalo tumechoka hata kukaa tunalilia kila siku. Naitwa Juma Malala, nipo Mwanza.
Nikushukuru sana Juma Malala kutoka Mwanza. Msikilizaji, kuna swali ambayo ameliuliza hapa, japo nimelifikiria kwa kina. Amesema ni kwa nini sisi wanawake tumekuwa chambo kikubwa cha kwenye upande wa hii misoprostol, uzazi wa mpango kwa ujumla.
Kwa kweli, ngoja atajibu Grace baadaye.
Kwa nini? Kwa maana Atajibu
Kwani imekuwa chambo?
tumekuwa chambo sisi. Halo? Halo? Pole. Halo?
Halo? Halo?
Habari ya kwako?
Safi tu.
Punguza redio yako alafu tuweze kusikilizana.
Naam.
Punguza sauti ya redio.
Zile sauti ya redio yangu?
Ndio.
Ngoja nizime sauti ya redio. Subiri kidogo. Halo?
Habari ya kwako?
Safi tu, habari za mchana.
Ni njema kabisa, nikukaribishe kwenye kipindi cha ProLife uweze kutoa maoni yako.
Naongea na Jonas nikiwa Mtoni kwa Aziziani. Ningependa kushauri serikali iangalie, kwa sababu haiwezekani serikali iidhinishe dawa zije hapa Tanzania au katika nchi yoyote, alafu dawa hizo hizo zinakuja kugeuka, wasichana wanakuja wanatolea mimba. Kwa kweli swala kama hilo linakuwa ni gumu sana, au swala kama hilo inaonekana kama serikali imekusudia kwa namna moja au nyingine. Hivyo kwa kweli mimi ushauri wangu ningeomba serikali kwa namna moja au kwa namna nyingine ijaribu kutafakari hili swala na kubadilisha namna ya kuweza hizo dawa basi zije ziwe ni hospitali tu, lakini ziwe hapa kwa ajili ya masuala mengine ya uchochoroni. Halo,
Nakusikiliza Jonas.
asante, nashukuru na mchana mwema.
Asante, jioni njema, wasalimia huko kwa Azizi Ali.
Asante sana, tunawasalimia wote.
Amina. Halo? Pole sana. Ni saa 9:46. Kipindi ni Pro-Life, wana utetezi wa uhai. Halo? Halo? Halo?
Ni wakati sasa wa kugeuka, kumrudia Mungu na kuvipiga vita vitendo hivi.
Halo?
Dada, habari za Tuma Radio Maria?
Ni njema kabisa, tunamshukuru Mungu. Habari za kwako uliko?
Vipi tu dadangu, mimi moja kwa moja naingia kwenye mada kwanza.
Ndiyo.
Na utamu wa mada, najua lazima uingie kwenye mada ndio ufuate jina.
Sawa sawa.
Ukweli mimi nipo katika hali ya utoaji wa mimba. Mimba ni kitendo kimoja kibaya sana kwangu mimi mwanadamu ambaye mimi mwenyewe nilizaliwa na ninaendelea kuzaa. Kwa hiyo mimi namuuliza na ninawaangaliza Watanzania wenzangu, aidha tuseme ni mwanamke ila si mwanamke, kwa sababu maridhiano ni ya watu wawili kati ya mwanaume na mwanamke. Endapo basi nikiongea ndani ya Tanzania yangu ya kwamba nauliza aliye na watoto wawili, huenda ikawa akabahatika wote kuwa na akili ambazo hazistahili. Najua ni wengi sana wanapatikana juu ya majanga yale ya watoto kuwa na akili ambazo yani hizo za uvutaji, anaanza kujutia life, ningekuwa labda na mtoto mwingine labda ingekuwa nafuu. Asilimia kubwa watoto wameenda kuathirika wakiwa matumboni, na watoto wameshaharibika kabisa. Ina maana kizazi kinachozaliwa sasa hivi si kizazi halali, ila ingawa binadamu wanatembea, lakini si kizazi halali. Sababu moja, haya madawa yameenda kuathiri vibaya mno ndani ya tumbo la mwanamke, kwa sababu tumbo la mwanamke limekuwa kama kuna sumu moja ambayo imeenea mwili mzima. Sasa basi, maoni yangu hasa kwa Mheshimiwa Emili Agamo, hivi katika vitengo vya serikali najua kuna sehemu husika za uongozi mkuu unaohusiana na hizi dawa. Kwa hiyo je, kuna uwezekano gani labda hawa watu ingetokea kipindi kimoja waombwe katika studio ya Radio Maria tuambatane na wao ili tutoe sisi maoni yetu wakiwa wanayasikiliza kabisa, kwa sababu najua wanadharau. Kwa sababu ingekuwa hawana dharau hawangeendelea kutokomeza Tanzania, kwa sababu Tanzania inaelekea sehemu moja mbaya. Ina maana Tanzania wote tumeshaoza, hatuna maana yoyote. Hasa namhurumia mimi mwanamke, kwa sababu mwanamke kweli amekuwa ni jambo moja kubwa sana ambayo haistahili na hastahili, yani anapotembea itakuwa ni mtu mmoja uko kama boya. Anapotembea boya, kwa sababu umbo lake ameshaligeuza hekalu la dhambi kabisa, na ni mmoja wa vishawishi ambavyo hajulii kwamba tendo fulani ni tendo la dhambi. Yeye imeshakuwa ni kitu kimoja sahihi kwake, hata uoga kwa Mwenyezi Mungu imekuwa hakuna. Dadangu, mimi nishuke hewani ili niwachie nafasi wenzangu.
Ndiyo.
Kubwa zaidi hapo naongea naye si mwingine ni Ruben M. Shambia anayetoka kijiji cha Msingi wilaya mpya ya Mkalama Bomani, Singida. Dadangu, mimi nawatakia kazi njema, utume mwema wa Radio Maria, tuhamasishe tuokoe Tanzania yetu jamani.
Asante sana Ruben kutoka Singida. Mr. Emili atakujibu kusema kwamba
Asante sana.
kuita viongozi wa serikali nanyi.
Ngoja mjibu kabisa. Ruben, nakushukuru sana kwa kuwa mdau wa Pro Life. Sasa ni hivi, mimi nafikiria mambo mawili. Moja, nafikiria kutafuta wanasheria na kuipeleka serikali au MSD au chochote au Wizara ya Afya mahakamani kwa kuvunja sheria za nchi hii zinazohusu ulinzi wa mtoto kabla hajazaliwa. Vifungu vile vya sheria ambavyo Dada Beatrice amevinukuu hapa katika kanuni ya adhabu ibara ya 150, 151, 152 inazuia kabisa matumizi ya dawa au kusaidia kutoa mimba au kutoa mimba. Inazuia kabisa, sheria inakataa kabisa, na alafu imetaja mpaka adhabu ambazo zinastahili kutolewa. Kwa hiyo ninafikiria kwa kweli, bado sijafanya maamuzi, kutafuta wanasheria nishauri nao, halafu tuweke kesi mahakamani ili madawa haya yafutwe, yakomeshwe, ama au yadhibitiwe, kwa sababu yanaingizwa kwa nia njema ya kuanzisha uchungu kwa kina mama ambao hawapati uchungu mapema wakati wa kujifungua, au kuzuia damu kutoka sana baada ya kujifungua. Ni nia njema, lakini tunacholalamikia ni kuyapeleka kiholela katika maduka ya madawa ambako sasa ndiko imegeuzwa sasa, badala ya kutumika inavyotakiwa inatumika kwa ajili ya kuua watoto kabla ya kuzaliwa. Hiyo ni nia yangu moja ambayo iko kichwani mwangu. Nia ya pili ni kuwasiliana na wabunge wale watetezi uhai kule Dodoma, wabunge wetu wale watetezi uhai, ili watengeneze wanahitaji mswada wa dharura, si wanahitaji motion, yani hoja binafsi ya bungeni, ijadiliwe bungeni kwamba kitendo kinachofanyika sio sahihi, ili sheria itungwe kuzuia matumizi ya dawa hizo kwa ajili ya kutoa mimba. Kwa hiyo nafikiria mambo haya mawili, labda Robin utanisaidia kama kuna namna nyingine ya kufanya. Kwa sababu tuambie serikali isifanye, haiwezi. Unajua mahali fulani amesema Beatrice amesema hapa kwamba amesema pale anasema Mwaituka anasema kwamba hiyo ni biashara ambapo wengine au wanaohusika wanaendelea kuneemeka. Ni biashara wanaifanya kama biashara nyingine kwa ajili ya kujitayarisha, lakini wanajitayarisha katika dhambi.
Nikushukuru sana Mr. Emily kwa ufafanuzi. Basi Mr. Ruben atakuwa amekuelewa vizuri nini mkakati wako.
Naam.
Nipokee simu moja halafu nirudishe kwako. Halo? Halo? Pole sana. Halo? Msikilizaji wa Radio Maria, tunaelekea ukingoni kuhitimisha kipindi chetu cha Pro-Life. Halo?
Halo.
Habari ya kwako?
Unaongea na Inyasi Rubeleka
Nani huyo?
kutoka chuo kishiriki cha Mtakatifu Agustini cha hapa Mtwara.
Naongea na nani?
Unaongea na Inyasi Rubeleka.
Rubereka, karibu.
Kwanza niwapongeze wachangiaji hapo kwa sababu vitu walivyokuwa wakivizungumza ni vitu ambavyo vinaweza vikaleta mabadiliko katika jamii yetu. Ila sasa cha msingi ambacho mimi ningependa kuchangia, mimi nafikiri hili zoezi lingekuwa linaanzia katika ngazi ya familia, kwa sababu unaweza kukuta kwa mfano katika maisha sasa tunavyoishi unakuta mambo ya maadili na nini yanakuja zaidi kuja kufundishwa zaidi katika elimu labda ya juu. Kwa hiyo nafikiri kungekuwa na mikakati thabiti ambayo inaanzia katika ngazi ya familia, kwamba katika wazazi tu wenyewe pia tunaishi kimaadili, kwa sababu kuna tatizo lingine unakuta wazazi tu wenyewe wamekosa maadili. Sasa unategemea huyu mtoto ambaye anakuwa anajifunza nini kutoka kwa wazazi? Kwa hiyo wazazi wenyewe wangeweza kubadilika, waanze kuwafundisha watoto wao kutoka katika ngazi ya familia, ili huyu mtoto anapoanza kuwa mtu mzima ajue kabisa hichi kitendo kina madhara na si kitendo kizuri katika jamii. Kwa hiyo tutajikuta kwamba hili janga tunaliondoa taratibu kuanzia katika ngazi ya familia, hususani wazazi inatakiwa wawe wahusika zaidi hapa, ili ndio wataalamu mnapokuja mnakuwa mnakazia kazia tu ili basi tuweze kufanya mabadiliko. Kwa hiyo mimi napenda kutoa tu wito kwa Watanzania, hususani kwa wazazi, kwamba basi wazazi, hebu jaribuni katika ngazi za familia, mjaribu kuwaeleza. Ukiona hawa mabinti wanaanza kuelekea utu uzima, wapewe ile elimu ya kijinsia, waanze kuelezwa kuna hiki kizuri, hiki kibaya, kwa sababu wakati mwingine mtu anajikuta amepata mimba kwa sababu hakujua, hajui. Kwa hiyo kama mzazi angekuwa ameweza kumpa hii elimu ingeweza kumsaidia. Hebu naomba niachie line, lakini cha msingi nilikuwa naomba wazazi mjitahidi, na sisi wenyewe vijana tubadilike, vijana hasa wa elimu ya vyuo vikuu. Kuna shida gani kama ukipata ujauzito? Basi kwa sababu huko hakuna sheria ya kubana, mnatakiwa mjikomiti, mweze kulea kiumbe, basi mwisho wa siku tuweze kuokoa jahazi hili.
Nikushukuru sana Rubeni.
Nashukuru.
Rubeka.
Yes.
Asante.
Asante sana. Mr. Emily, nirudishe kwako ili tuweze kuhitimisha kipindi.
Naam. Asante. Kule lile swali, kwa nini wanawake? Mimi sipendi kujibu wala sitaki Grace kujibu swali ile kwa nini wanawake. Ile nataka niseme hivi kwamba wanawake mmekuwa wahanga, ni kama vile majalala ya kila kitu Kibaya kinachofanyika duniani. Kumbukeni, wakati mnafurahia kuua watoto wenu, mnajiua nyinyi pia, mnajidhuru. Madhara hapa yameorodheshwa: kuharibu taratibu za kimaumbile kwenye kizazi na kusababisha ugumba. Kwa hiyo wapendwa, ninyi wanafunzi wa vyuo vikuu mmetajwa sana hapa, mmetajwa sana na wa malaya wale umetajwa sana. Kwa hiyo kumbukeni kwamba baadaye mtakaposhindwa kupata ujauzito msilalamiki, kwa sababu mlianza kuua watoto wenu kabla hamjaolewa. Tena kwa sumu inakwenda kuharibu via vya uzazi, na madhara mengine yametajwa, lakini huyu hapa kutoka kwenye mtandao amesema zaidi kwamba mnasababisha kutoka damu nyingi, hata yawezekana nyinyi mkafa, na vile vile kichefuchefu na mambo mengine, kutapika, mambo kama yale. Nataka kusema kwamba wakati mnashabikia kuua watoto wenu, mnajiua pia wenyewe kwa kujifanya wagonjwa, mnakuwa wagonjwa. Kwa hiyo sio kila kitu kinachoingia nchini mwako ukishabikie. Kijana anasema malezi katika familia ni kweli, ni kweli, wazazi tukazane malezi katika familia, lakini pia ukishafikia umri wa utu uzima, kwa sababu wanaotoa mimba sio watoto wadogo tu, sio wanafunzi wa vyuo vikuu na watoto wa shule tu, hapana, hata watu wazima wanatoa mimba. Kwa hiyo ni wakati wa wewe kukaa na kuamua, lipi jema maishani mwangu, kubaki na mtoto nikamzaa nimlee, au nimuue ili nipate hasara maisha yangu yote. Asanteni sana, tukutane wiki ijayo.
Nikushukuru sana Mr. Emily Agamu, huyo ni mkurugenzi wa ProLife Tanzania, sambamba na Grace Ishayo Morrison. Nimshukuru sana kwa namna ya pekee msikilizaji ambaye umeweza kusafiri nasi toka tulivyoanza kipindi hiki mpaka muda huu. Niwashukuru walioweza kuchangia: Deule Deule kutoka Mbeya, Juma Malala kutoka Mwanza, Jonas kutoka Dar es Salaam kwa Aziziali, Rubeni kutoka Singida na Rubeka kutoka Mtwara. Kwa niaba ya Agnes Sheyohiza, anaitwa Judith Francis, ni kutakia usikivu mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea. Tukutane tena Jumanne ijayo, Mungu akijalia.
Moyo unaleta kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo we.